Kuna kijana ambaye amejiua leo bwana. Umesikia?
Nilikuwa naangalia ripoti ya WHO, shirika la afya ulimwenguni, makao makuu Swiss. Mwaka 2022 walitoa ripoti. Ripoti hiyo ilikuwa inaelezea nchi za Kiafrika hasa zinazoendelea jinsi ya tatizo la afya ya akili linavyosumbua watu. Na mara nyingi wanatamani kuona sehemu zile hatarishi zinakuwa na security. Na sasa hivi kuna device nyingi ambazo zinaweza kuwa zinatumika kuweza kuona ulinzi, nani anapanda, nani anaingia na anafanya nini na ana uelekeo gani. Yaani kuna mtu amekaa au watu wameajiriwa kwamba kuna maeneo huruhusiwi kuja au kuja hata kuja kusimama.
Uwe na sababu maalum za kufika eneo.
Uwe na sababu maalum kufika, otherwise utakuwa unashushwa au unaulizwa, unaonekana mtu mzembe mzembe.
Yes. Ndio.
Sasa tafiti inasema katika watu bilioni 8 duniani, watu bilioni 1 mwaka 2022, ilikuwa mwezi wa saba.
Ndio. Mwaka jana, mwaka jana.
Haijafika mwaka utafiti umetoka.
Ndio.
Uswizi, shirika la afya WHO wanasema kwamba watu bilioni 1 katika bilioni 7 karibia wote wana tatizo la afya ya akili.
Ndio, ndio. Ndio.
Na miongoni mwao wanakuwa wengine wanajiua. Na kujiua kwenyewe kwa sababu ya nini? Kwanza ni namna naishi vipi, lakini pili tatizo katika swala la kupendana.
Ndio.
Na Tanzania ni miongoni mwa mambo mawili yanatajwa.
Mahusiano. Ndio.
Moja ni namna ya kuishi, la pili ni namna ya nani anampenda nani ampendi mwenzie.
Ndio.
Yaani uhusiano pamoja na namna ya kuishi. Yaani ugumu wa maisha umesababisha pia kuwachanganya watu.
Ndio. Na hapo kwenye namna ya kuishi unazungumza masuala ya kiuchumi sasa.
Lakini kitu kingine ambacho kinatajwa kwa nchi ambazo zinaendelea ikiwemo Tanzania, watu hawana desturi ya kucheki kama wana matatizo ya afya ya akili. Lakini karibia wote, inawezekana hapa hata studio tukipimwa sisi tuna sehemu hiyo, lakini si kwa kiwango kikubwa.
Wote tuna matatizo. Ila tunatofautiana, tunatofautiana.
Kwa sababu unaweza kukuta mtu anatembea anazungumza tu.
Ndio.
Lakini ukijikuta kama ni msahaulifu, na wewe umeingia kwenye afya ya akili. Kama una tatizo la kusahau, tujipime sisi hapa, hakuna ambaye anasahau. Unatoka kitu muhimu cha kazini unakisahau. Hiyo ni sehemu ya tatizo la afya ya akili. Lakini si hivyo tu.
Kama Bina nimegundua ana tatizo.
Unaweza kuwa unatembea mwenyewe ukawa unazungumza peke yako. Kwani haitokei?
Bina aliambiwa image hapa akasahau kwamba image inaitwaje.
Unatembea unazungumza mwenyewe.
Afya ya akili.
Yaani umepanga kununua kitu mwisho unasahau. Umeacha watoto nyumbani unataka kumtumia mkeo pesa, unajikuta nimefika kazini, nimesahau kutumia.
Yeah.
Hivyo
Rama, au unashika hela mkononi afu unaitafuta.
mtu anapoteza gari anatafuta mfukoni. Tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo Watanzania
Tafuta gari mfukoni.
Wewe
tunanyemelewa kwa kiasi kikubwa na serikali na shawishi tuanze kuwa na masaikolojista wa wanasaikolojia na vipimo vya kujua kama watu wana matatizo ya afya.
sasa kuna.